Ambalo linauelewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, mwambie tena jirani.
Jirani.
Mwambie tena jirani.
Jirani.
Uko tayari?
Uko tayari Kubeba muujiza wako?
kubeba muujiza wako? Mwangalie anasemaje? Mwambie nipe jibu. Chukua jibu, chukua jibu, chukua jibu.
Ay.
Chukua jibu.
Upo tayari?
Mwambie jirani.
Jirani.
Uko tayari?
Upo tayari Kubeba muujiza.
kubeba muujiza? Yes, kapeleka.
Yes.
Oh my God.
Yes.
I see the fire. Ninauona moto mahali hapa.
Ndio.
Hey, Mungu yuko hapa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa. Yesu karibu. Moyoni mwangu. Ukae kwangu siku zote. Maishani. Uwe wangu. We Baba. Uwe wangu. Daima. Ninaposongwa songwa wangu. Hey Yesu, magonjwa yanaponizunguka wangu. We Baba, ninapolemewa wangu. Speak in tongues. Pray. Pray. Hakuna muujiza unaotokea kwa kunyamaza. Hakuna muujiza unaotokea kwa kukaa kimya. Hakuna muujiza unaotokea kwa kuniangalia. Ah, reka katele kapaya na ba. Sepeteke
Uwe wangu daima. Unapogusa wengine, na mimi uniguse. Ijumaa ya leo. Usikae kimya, mwambie Yesu awe wako, mwambie Yesu awe wako, mwambie Yesu awe na Mungu. Kila mtu anatembelewa na Mungu, kila mtu anatembelewa na Mungu, kila mtu anatembelewa na Mungu. Usikae kimya, usikae kimya, awe wako, awe wako.
Washa moto ndani yetu. Washa moto wako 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 mahali hapa. Acha nguvu yako ipite ndani yetu. Acha nguvu yako ipite. Acha nguvu yako ipite ndani yetu. Hatutamani kwenda kwa hisia. Hatutamani kuongozwa kwa miemko. Hatutamani kutumia akili, bali kwa Roho wako wa nguvu.
Yes.
Take over, Holy Spirit. Take over, Holy Ghost.
My altar is calling.
Take over. Take over. Take over. Take over.
Hebradede shipana ya tolesete. Riki kasha tana mayala la boti siti. Pipia tekese karate na malaya telositi. Itiriende bo shipana ya tele. Isokora mayata na malaya tele asiete. Rikaya la la boti pipiki sapakayate wosite. Mantekela sutanta ya telele bo. Rikayanta la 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 sete mayatanda. Isiparayata na maya sete tete. Rabene malakata na mayata la la sete. Hora mayata la la mia sakanda raba ushetea. Roho Mtakatifu pia sete kalamayande. Rielele boshatana mayata la la siete. Paraliata na kasita na mayata la mayandi. Bayante la kayasu karamashete la mayante kaseta. Mayante lele mashete le malanto mokosi paralayante. Yante le la masoparana na mareta maraka yatelele ise. Ikarata makayantu si paraliante. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu kokorose ketaya.
Hakuna wa kufanana nawe Jehova Misea. Watu walijaribu kukufananisha wewe na vitu vyao na miungu yao, Baba, hawakuweza kufanana na wewe katika nguvu na uweza. Wewe ni mwaminifu katika kazi zako Jehova, wewe ni wa pekee Jehova. Hakuna mtu anayejua ni wapi ulizaliwa, hakuna mtu anayejua nani alikuzaa, hakuna mtu anayejua ulitokea wapi. Rekotarazaya tanamayata. Wewe ni Mungu wa pekee sana, wewe ni Mungu uliye hai keriposataya. Hatuwezi kukufananisha na kitu chochote Bwana, na ndiyo maana kila saa tunasema Bwana, inatubidi sisi tupungue ili wewe uongezeke. Rikamanda rabashete na makaya. Baba, hata mchana wa leo tunakukaribisha wewe Bwana, tunaalika na uwepo wako, tunaalika na malaika zako, tunajiungamanisha na madhabahu ya neema. Rekanda rabashete na marianda. Tupa taji zetu Baba, tunaweka chini ya akili zetu, tunaweka chini ujuzi wetu, tunaweka chini elimu zetu, tunatupa kila kitu chini ili wewe peke yako inuliwe, ili wewe peke yako utende Baba. Rekonda rabasete na mayata ria mama moshetanda rabaseta rateke maseya toya manda rabayanda iria masoko rabayanda rara. Ni nani kama wewe Jehova? Elohim, unatisha kama nini? Matendo yako ni ajabu Bwana, maneno yako yanatisha kama nini? Heria kanteleleo sayata hena leo e Bwana, ni siku ambayo umeifanya, tupate kufurahia, tupate kushangilia, maana Bwana unakwenda kutenda, unakwenda kuonekana Baba. Achilia utukufu wako mahali hapa, achilia uweza wako ranina kaya ramakonda rabashata na mahende ria masoka ramayanta ramayanda ria maseketa ramaseketaya ria mama kayata rabaya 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 ria keseketerea masonto. Ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba. Najua hakuna tunaloweza kufanya, maana umesema pasipo wewe hatuwezi lolote Bwana, na ndio maana tunanyenyekea Baba, chini ya mkono wako Baba, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako. Rake patoka zeketea rama mama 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 sheketa rateka zete oria mama mama. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kipenzi cha Baba, tuko mahali hapa tunakusubiri wewe. Hatuwezi kuanza ibada pasipo uweza wako, pasipo nguvu zako, pasipo moto. Katika jina la Yesu. Rataramayataramayata eria mama sekera mandora endarobose tena raba eria mama mashete na mayata eria mama mama mama. Ninaona malaika wameshuka, ninaona malaika wa mbinguni hera kazete, malaika wanahudumu pale kwenye madhabahu ya mbinguni Baba, wameshuka kuungana nasi katika ibada hii. Eria mama shete rabasiko yetazaka. Baba, asante, tunakutukuza na kukushukuru. Wewe ni mwema na mwaminifu, unaweza mambo yote. Hata leo utatenda Bwana, utatenda mambo matukufu, utatenda mambo ya ajabu, utawafungua waliofungwa, utatenda mema Baba, kama siku zote unavyotenda mema. Biblia inasema Baba, ulikuwa ukitembea ukitenda mambo makuu, kwa maana Roho Mtakatifu na nguvu alikuwa pamoja na wewe. Asante Jehova, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mshangilie Yesu, mshangilie kwa nguvu, maana Yesu yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa, maana ni ahadi yake kwamba walipo wawili watatu, mimi nitakuwa katikati yao, na hakuna awezaye kuzuia. Uwepo wa Mungu utembee mahali hapa, uweza wa Mungu uwe mahali hapa ukifungua, uweza wa Mungu ukapate kufungua na kuponya. Ninaomba andaa moyo wako, andaa moyo wako kama meza ya kupokea chakula kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ambaye ametupa neema ya kuingia nyumbani kwake. Amini jambo moja tu mchana wa leo, kwamba Mungu hatakupita. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji ulilonalo, mimi nataka nikuhakikishie kwamba Bwana anakwenda kutenda. Kinachojalisha tu ni hali ya moyo wako, condition of your heart.
Will determine what the Lord gonna do in your It depends on the condition. It depends on the condition of your heart to allow God to do something in your heart, in your life, in your family, in your business, in your marriage, whatever you are going through, it depends on your heart. The Lord is gonna do mighty, mighty, mighty things in the name of Jesus Christ. Amen. Basi nakusalimu tena katika jina la Bwana. Na leo ni siku yetu ya maombi, lakini zaidi sana ni siku ya maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikuambie, today we're gonna see the Lord working mighty miracle in this place. Hallelujah. Ninamwamini Mungu aliye hai, si kwa sababu ya jambo lolote, kwa sababu Mungu anatupenda na ameahidi kwamba atatembea na sisi, na kati yetu atatembea, na ndani yetu atatenda. Mimi nataka umwamini Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo ni siku ya prayer line. Tutakwenda kumuona Mungu akituhudumia kwa maombi na maombezi. Mimi niko tayari. I'm so excited and I'm so ready kwamba Mungu anakwenda kufanya. Na mimi nataka uwe na hali hiyo hiyo moyoni mwako kwamba Mungu anakwenda kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kwenda kuandaa njia kwa ajili ya kwenda kupokea. Wewe uweze kwenda kupokea na mimi niweze kupokea. Lakini kama tunavyojua hata Yesu mwenyewe hakufanya kitu kabla hajafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Yesu alifungua watu, aliponya, lakini pia alifundisha. Kwa kufundisha aliandaa mioyo yao iweze kupokea kitu katika mioyo yao, waweze kwenda kupokea. Maana imani huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani itakuja kama utalipokea neno la Kristo katika moyo wako, likianza kufanya kazi, litatengeneza, litatifuatifua ndani yako, litatifua huo udongo wa uchungu, udongo wa hasira, udongo wa masengenyo, utatifuliwa na neno la Mungu, kumwandaa Mungu kuweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una kalamu na daftari lako, naomba uandike mambo haya machache. Namba 1, ni mapenzi ya Mungu kwamba niwe huru na niwe mzima na nifunguliwe. Hiyo haina majadiliano. Ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi niwe huru, niwe mzima, nifunguliwe kutoka katika vifungo vya aina zote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nani alikufunga, haijalishi nani alikuonea, haijalishi sababu iliyopelekea ukawa namna ulivyo. Upendo wa Mungu unatubidisha. Naomba tusome Mathayo 10 mstari wa kwanza. Ninaandaa moyo wako. Ninaandaa moyo wako kwa ajili ya kile Mungu anakwenda kufanya.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndio. Ndio. Wawatoe. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Anawaita wanafunzi wake 12, anawapa amri. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, and when he had called unto his 12 disciples, he gave them power. He gave them power. Kwa hiyo Yesu anapokuita anaweka power, anaweka nguvu ndani yako ya kuweza kutoa hata pepo wachafu, ya kuweza kupoza magonjwa yote. Yote ni kwa maana yote, hakuna magonjwa yaliyoelezwa ni mangapi. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba magonjwa yote, mapepo yote ya kila aina, yawe yametoka kuzimu, yametoka angani, yametoka baharini, Yesu ametupa amri. Biblia ya Kiingereza inasema ametupa power. Mtu mmoja aseme power. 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 Kwa hiyo hiyo power, you have it. Sio kwamba inatoka mahali fulani. Ulipofanyika kuwa mwana wa Mungu, this power enters unto you. Sema ni wewe tu hujui kwamba you have power. Na adui amekudanganya kwamba wewe ni wa kawaida. Lakini Biblia inaniambia kwamba he gave unto them power. Kwa hiyo hiyo nguvu ndio ambayo inaweza kuwatoa pepo wachafu. Huwezi kumtoa pepo wachafu bila Na huwezi kutumia nguvu ambayo huelewi kwamba ipo. Nataka nikwambie ipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nguvu ya kuchechefya kila aina ya pepo Mungu ameshaweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kupoza magonjwa yote. Mimi sijui ni ugonjwa gani unakusumbua, mimi sijui ni miguu inavimba, mimi sijui ni kansa, mimi sijui ni ukimwi, mimi sijui ni kizunguzungu, sijui ni jina gani ambalo hawa wenye terminologies za kutaja wanazitaja. Mbele za neno la Mungu haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ni magonjwa yote, hata meno, hata macho, hata kifua kikuu, whatever it is, we have power over it in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kupoza udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo tunapoingia ndani ya Kristo, anasema nanyi mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapokuja juu yetu, anaachilia nguvu ndani yako. Hallelujah. You have power. Huhitaji kuogopa, huhitaji kuwa na hofu yoyote. Hiyo nguvu ipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Yohana 3, Yohana sura ya kwanza mstari wa 2.
Mzee Gayo kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Ndio.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yote. Bwana afya. Haleluya. Kumbe ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Kwanza ufanikiwe katika mambo yote, sio machache. Kwa hiyo kila unalolifanya ni lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, moja. Halafu mbili, Biblia inasema uwe na afya yako. Afya yako, ile afya ni yako, sio ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na afya yako niliyokuwekea toka nilipokuumba na kukuzaa mara ya pili, niliweka afya. Imeenda wapi? Inawezekana imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema uwe na afya yako. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya yako. Unapoona afya haipo, ujue imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona afya yako haipo sawa, miguu haitembei vizuri, tumbo lina kichefuchefu, sijui hapo umeibiwa, kwa sababu Mungu anataka uwe na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na ufanikiwe kama roho yako baada ya kuokoka ilivyofanikiwa, na mwili wako ufanikiwe, na mambo yako yafanikiwe, kila ukifanyacho kiwe ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza kusababisha mtu aweze kukaa kwenye vifungo. Vifungo vingine vinakuja kwa sababu shetani anapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Hana mamlaka, lakini anaweza kupata uhalali ambao wewe unampatia. Bwana Yesu asifiwe. Na uhalali wa kwanza shetani anaopata ni kupitia dhambi. Dhambi inampa shetani sasa ule uhalali. Hata kama wewe ni mwana wa Mungu lakini bado unacheza cheza na dhambi, shetani anaweza akaja akakaa kihalali. Lakini si hana uhalali, lakini wewe unampa uhalali kwa ajili ya maisha unayoyaishi. Haleluya. Kwa hiyo hilo linaweza likasababisha mtu akae kwenye vifungo, akae pia kwenye magonjwa. Lakini toba ndio inampa Mungu nafasi ya kukusamehe na kukufungua. Unapokuta shetani amepata uhalali kwa sababu ya dhambi, kimbilia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kimbilia kwenye damu ya Yesu haraka sana, mwambie Yesu, ninaomba Baba unitakase. Nimeanguka, nimekosea hapa, najua kwa hili adui anaweza akapata mlango, nami natubu narudi kwako. Na haraka sana Mungu atakaposikia sauti hiyo anakurudisha kwenye pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba huwa inamuondolea adui yako uhalali wa kukushikilia. Mimi sijui wapi shetani amekushikilia. Dawa ya hilo jambo ni toba na rehema mbele za Bwana. Na adui atakosa uhalali, atakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Hataendelea kukung'ang'ania kwa jina la Yesu. Pointi ya pili ni kwamba ili uweze kufunguliwa na kuwekwa huru, unahitaji kuwa na imani timilifu kwa Yesu Kristo. Imani timilifu, sio imani tu. Umwamini Yesu Kristo kwa moyo wako wote. Lazima, ili uweze kufunguliwa, ni lazima uweke imani yako kwa Yesu Kristo. Ni lazima uamini kazi Kadha wa kadha nilifundisha siku moja hapa, ambapo Yesu kwa kupigwa kwake tulifunguliwa, tuliponywa, na kuna baraka zinazoambatana na kazi ya msalaba. Ni lazima uamini ili adui asipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Masikitiko yetu, huzuni zetu,
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
tulidhani
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
kwa makosa yetu, kwa maovu yetu,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
tumepona. Haleluya!
Amen.
Sasa hapo shetani hatuna discussion. Kupona kwetu ni haki yetu ya kiagano. Mungu ameshapigwa msalabani ili tupone. Mkumbushe shetani mara zote kwamba mimi ninajua ni nani katika Kristo, ninajua kazi ya Yesu aliyemaliza msalabani, ninajua magonjwa na vifungo havina nguvu juu ya maisha yangu, kwa sababu yuko mtu alitoa uhai wake, alitoa nafsi yake kuwa dhabihu ili mimi niwe mzima katika jina la Yesu. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo uhuru wa kufunguliwa na kuwa mzima ni haki yako ya kiagano.
Amen.
Yesu ameshalipa. Ni sawa sawa na mtu anayekwenda akapanda ndege, halafu ile tiketi ya ndege unajua huwa inalipa na chakula, inalipa na kila kitu. Kwa hiyo wewe unaingia na mabegi yako, mabegi yanakwenda sehemu yake, unakaa kwenye kiti. Kwa hiyo hostess anapopita pale analeta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna story moja, kuna mtu mmoja aliletewa chakula kwa namna hiyo akakataa, akasema sina pesa mimi za kulipa hiki chakula kwenye ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akakaa njaa kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani. Wenzake wanakula chakula, wanajitafuna, sasa maskini, ningekuwa na hela na mimi ningenunua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea kujichana, wananywa majuisi, wanakula matunda, wanakula. Yeye amekaa anaangalia na tamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu huyo alipofika Marekani akaenda kutafuta sehemu akanywa chai, lakini akawa na maumivu sana. Akawa anamwambia rafiki yake ambaye amesafiri naye, akasema nimekaa njaa muda masaa 20 na ngapi kwenye ndege, natamani na mimi ningekuwa na vidola nikanunua. Yule rafiki yake akamwambia, kwani tiketi yako imeandikwaje ndugu yangu? Akasema mimi sijui, mimi nimepanda nikajua kwamba unatakiwa utoe ulipe ndio ule. Akasema wewe, tiketi yako imelipa na chakula. Haleluya! Chakula chako cha kwenye ndege kiko kwenye tiketi. Sasa kwa kutokujua kwako umekaa njaa mpaka Marekani, angalia sasa unapiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Wakristo wengi hawajui kwamba tiketi zao ndani yake kuna chakula. Yesu ameshalipa kila kitu. Unatakiwa ujieneze, ufurahi, utukuze Mungu. Magonjwa yameshalipiwa, laana imeshalipiwa, mateso yameshalipiwa, umaskini wako umelipiwa, na kila kitu kimelipiwa. Mwana wa Mungu, unatakiwa umshangilie Mungu. Haleluya. Hayo mateso unayopitia shetani anakuonea. Anakuonea kwa sababu hujui kwamba tiketi yangu jamani hii ya kumjua Yesu, ya kuokolewa imelipa gharama zote. Mimi natakiwa kutembea katika uhuru nikiwa mwana wa Mungu, nikiwa na afya yangu, nikiwa na utajiri, nikiwa na fedha, ninatembea nikicheka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukaambiwa huu mwaka ni mwaka wa nini? Wa kicheko. Wengine hawataki kucheka kwa sababu hajui tiketi zao zimefanyaje? Zimelipiwa na chakula. Anakaa na njaa, anapiga miayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nini kinaweza kunizuia tena nisipokee? Kingine ni hofu. Hofu na mashaka na kutokuamini kwako. Hofu, mashaka, kutokuamini kunaweza kukuzuia usipokee. Watu wengine wamejaa hofu mpaka wanaogopa mpaka vivuli vyao. Anakuwa na uoga usiokuwa na sababu. Lakini Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya hofu, ametupa roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Hofu inatoka wapi? Ikatae roho ya hofu. Na hofu ndio silaha kubwa shetani anayoitumia kumkandamiza mtakatifu. Anajua akipiga hofu, mlango umefunguka, anapita. Mwana wa Mungu, usikubali kutembea katika hofu. Mwamini Mungu, tembea kwa ujasiri katika jina la Yesu. Kipengele kingine ni kutokusamehe. Watu wengi wameng'ang'ania kutokuwasamehe watu, wanafikiri wanawaumiza wale waliowaudhi. Lakini nataka Anasema Baba, Baba wasamehe, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapigwa misumari, anapigwa mikuki, lakini mwisho wa siku alisamehe. Hebu ninaomba wasamehe wote waliokukosea kwa jina la Yesu. Amina. Na usamehe na kusahau. Hata ukimwona tena yule uliyemsamehe usianze kujisikia vibaya. Ukianza kujisikia vibaya ni kwamba bado hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe, mwachilie hivyo hivyo alivyo. Wewe mwache. Mwambie Mungu namsamehe fulani, namsamehe mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, nasamehe na kuacha. Haleluya. Ili wewe upone. Kwa sababu ukikaa na hicho kifungo, Mungu anapita wapi sasa? Anaweza kutamani kukusaidia lakini anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa ni roho mbaya kukufuru Mungu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata kama jambo limekuwa gumu kiasi gani, mwambie Mungu, katika hii nakupa wewe huu mzigo. Sitaki kuchoka wala kukata tamaa. Ni dhambi mbaya sana. Kukata tamaa ni kana kwamba unamwambia Mungu umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi nyingine zina translation mbele za Mungu. Kama hii ya kukata tamaa, ina maana unamwambia Mungu, yani hapo Mungu wewe ni huwezi kitu. Mungu umeshindwa. Mungu hujui, huna nguvu. Ni kama unamtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo jingine la kukusaidia sana katika kushinda mateso hayo na magonjwa hayo na shida hizo, tunatakiwa kuwa na uwezo wa kuitumia mamlaka, amri tuliyopewa na Yesu, ili tuondoe hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumepewa mamlaka. Luka 10:19 anasema tumepewa mamlaka, tumepewa. Yaani mtu anaposema tumepewa, ni kwamba Yesu ameshakupa, unayo. Kwa hiyo unapaswa kutumia mamlaka ulionayo, ukanyage nge, ukanyage nyoka na nguvu zote za yule adui. Na Yesu anasema hakuna kitu kitakacho kudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mamlaka hiyo ulionayo ipo ndani yako tayari, unatakiwa uitumie. Haikukaa ndani yako kama mapambo. Yesu anataka utumie mamlaka, ukemee, uondoe laana, uondoe magonjwa, mapepo na kila changamoto katika maisha yako. Tumia mamlaka kwa jina la Yesu. Navunja laana, navunja mikosi, natangua, naharibu, nateketeza kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Na ukitumia mamlaka kwa imani, kuna vitu vitakatika. Vikisikia sauti yako kama mwana wa Mungu, unapona, unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni kutambua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Shetani anakuangalia kama unajitambua wewe ni nani. Haleluya. Lazima utambue wewe ni nani. Mimi ni nani? Mimi Eliza ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sio mtu wa kawaida. Nimetoka juu. Niko juu ya mambo yote. Vitu vyote viko chini ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Najitambua niko ni nani. Biblia inasema kwenye Efeso 2:6, nimefufuliwa pamoja na Kristo, nimeketi. Haleluya. Nafasi yangu ni juu sana. Nimeketi pamoja na Kristo. Nafasi yangu iko juu, kwa hiyo vitu vyote viko chini ya miguu yangu. Ninavikanyaga na mamlaka ya kufanya ninachotaka kwa sababu ya uweza nilionayo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8 Biblia inasema Yesu akasema nina uwezo wa kutoa uhai na kutoa tena. Haleluya. Yaani ana display the power in him kwamba naweza nikautoa uhai na nikautoa tena. Kwa hiyo hiyo nguvu unayo. Biblia inasema nguvu ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, iliyomfufua Kristo, ile nguvu iko ndani yako. Ijue hiyo nguvu leo. Bwana Yesu asifiwe. Ijue hiyo nguvu. Ndio pale anasema kwamba Mungu anawapa nguvu ya kupata utajiri. Kumbe hata utajiri inategemea ni nguvu kiasi gani ulionayo ndani yako. Ni nguvu kiasi gani imekuwa generated ndani yako ya kupata vitu vyote unavyovitaka. Biblia inasema ufalme wa Mungu upo ndani yenu, sio nje, ndani. Ijue nguvu iliyo ndani yako ya kuweza kusababisha vitu vitokee. Kama Yesu anasema naweza nikautoa uhai wangu nikautoa tena, ule uwezo Amewasha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu hapa Hosea alikuwa anaimba akawa anasema kwamba ninatamani utu wa ndani umanifest nje. Yaani kile Mungu alichokiweka ndani yako kitokeze nje. Sasa kile kitu hakijatokeza, ile manifestation ya wana wa Mungu haijadhihirika bado. Kwa hiyo wanaonekana kama ni watu wa kawaida, lakini utakapojua kwamba ndani yako yuko Mungu na uwezo wa Mungu unauachilia ufanye kazi, watu watafunguliwa, watu wataponywa, miujiza itatendeka, utajiri utakuwa nao, chochote kile unachokitaka kitapatikana. Haleluya, watu wa Mungu. Napenda utambue kwamba ndani yako iko nguvu toshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Wakristo wengi wamepoteza ambacho ni nguvu ya kuwasaidia kuwa connected na Mungu, kinaitwa furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana, je, ipo ndani yako? Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, lakini watu wengi wa Mungu wamepoteza furaha. Wamebaki na vitu vingine vya maumivu na mateso na majuto na huzuni. Furaha ya Bwana imeondoka. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inasema katika Zaburi ya 51 mstari wa 12, Biblia inasema unirudishie furaha ya wokovu. Iko furaha ya wokovu ambayo watu wengi wameipoteza, na kwa sababu wameipoteza, wamepoteza na Mungu pamoja na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, furaha ya Bwana ipo ndani yako? Ya Bwana unirudishie Baba, na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unitegemeze kwa. Sasa ile roho ya wepesi inakuwa haipo kama furaha ya Bwana haipo ndani, na badala yake unavaa roho nzito. Watu wengi wamefunikwa na roho nzito, uzito umewafunika kwa sababu furaha ya Bwana imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pia kukuambia ya kwamba wokovu haupaswi kuwa ni utumwa wala mateso. Wapendwa wengi wanajitahidi kusoma neno, lakini ndani yao hakuna wepesi. Unapoanza kuona unakosa wepesi katika moyo wako, kimbilia msalabani. Furaha ya Bwana imeondoka, roho ya wepesi ya kutenda vitu vya Mungu haipo. Rudi mwambie Baba, naomba furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nitataja vitu vitatu vinne ambavyo pia vinasababisha uzito. Cha kwanza, Wakristo wengi hawana mpangilio katika mambo yao binafsi. Kukosa mpangilio katika mambo yako binafsi, ukishindwa kuwa na mpangilio katika maisha yako, utapatwa na roho ya uzito. Roho ya uzito inaweza kukuingia kwa kutokuwa na mpangilio wa mambo yako binafsi. Unataka vitu vingi ufanye kwa mara moja, hiki ufanye, hiki ufanye, hiki ufanye. Nafsi yako inaelemewa, kwa hiyo uzito unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu vingine. Kwa hiyo what you are supposed to do hapa, Mungu anataka uweze kuwa mtu ambaye unapanga mambo yako, ujue muda wa kupumzika, muda wa kuomba, muda wa kusoma, muda wa kuangalia watoto wako, muda wa kupika chakula. Usipokuwa na mpangilio, roho ya uzito itaingia, kwa sababu mindset yako haiwezi kubeba vitu vingi kwa wakati mmoja. Kutumia muda mwingi kwa vitu ambavyo vinaharibika, visivyo na faida rohoni. Movies, kuna watu wengi wana spend a lot of time kwenye movies. Sijui ukimuuliza anajua movies zote, tena hata hazimtukuzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitakuletea uzito vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe uangalifu. Matumizi ya simu. Lazima tuwe uangalifu katika matumizi ya simu. Kweli simu ni kitu kizuri, kina mambo mengi, lakini usipoangalia kina mambo mengi yanaweza kukuletea uzito ndani yako. Matumizi ya magrupu ya WhatsApp. Mtu anakuwa na magrupu 10 ya WhatsApp kwenye simu. How do you manage 10 groups za WhatsApp? A lot. Na kila group lina mambo yake. Bwana asifiwe. Kama mtu wa Mungu, hebu Mungu akusaidie uwe minimal. Hakikisha kuna vitu vya maana na kuna group la maana hili na hili. Kwa hiyo una concentrate nalo. Yanatosha kwa leo kwa ajili ya kutusaidia kujipambanua. Tutaenda mbele za Mungu, tutaomba rehema kabla ya prayer line, ili kwamba Mungu sasa atengeneze mioyo yetu. Amina, amina. Mioyo yetu inapokaa sawa, Mungu anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu anatusaidia kirahisi sana, kwa sababu anakuwa amepata njia. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, maana ndani ya moyo ndipo Uzima. Bwana asifiwe. Tutakwenda mbele za Bwana, tutakwenda kutengeneza mambo yetu na Bwana. Tumpe Mungu nafasi ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi kwa hayo machache, mengine Mungu atatufunulia, tutasoma siku nyingine, lakini kwa haya machache ninaomba Mungu atusaidie ili prayer line ya leo tutoke mahali hapa tukiwa tumepokea kutoka kwa Bwana. Weka moyo wako, fix your eyes on Christ. Usiniangalie mimi, usimwangalie na mtumishi wa Mungu pale ambao tutafanya kazi hiyo ya Mungu, mtumishi wa Mungu Amani. Naomba muangalie Yesu. Sisi hatuna kitu cha kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna cha kukupatia, tunayo tu mikono na midomo ya kuomba, lakini anayefanya kazi ni nani? Ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa, usiniangalie kabisa, usiangalie chochote juu yangu, wala usimwangalie mtumishi wa Mungu, mwangalie Yesu. Nami nakuhakikishia unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Na ninaamini Jumapili hapa kutakuwa na testimony, various testimony zitaachiliwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya, pigie Yesu makofi. Naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, ufute uovu wangu, uyafute maasi yangu.
Naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, ufute uovu wangu, uyafute maasi yangu.
Ninakuomba Bwana, unitakase, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa kutotimiza wajibu.
Nakuomba Bwana, unitakase, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kutimiza wajibu.
E Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema mchana wa leo, unisamehe mimi mwanao.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema mchana wa leo, unisamehe mimi mwanao.
Wewe unanijua hata kabla sijazaliwa.
Wewe unanijua hata kabla sijazaliwa.
Baba, ni wewe uliyenitunga katika tumbo la mama yangu.
Baba, ni wewe uliyenitunga katika tumbo la mama yangu.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema mchana wa leo.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema mchana wa leo.
Ninahitaji kukutana na wewe katika ibada hii.
Ninahitaji kukutana na wewe katika ibada hii.
Ninakuomba unifungue, uniweke huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakuomba unifungue, uniweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninautoa moyo wangu mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninautoa moyo wangu mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba uniguse roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, niwe huru katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Ninaomba uniguse roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, niwe huru katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Ninaomba unapowazuru wengine, usiniache Bwana, usiniache Bwana, maana mimi ni mwanao.
Ninaomba unapowazuru wengine, usiniache Bwana, usiniache Bwana, maana mimi ni mwanao, umenizaa mwenyewe kwa roho yako, ukanifanya kuwa mali yako, na ndiyo maana ninaamini ya kwamba mchana wa leo utanipita, utanisaidia, utanihudumia, utanifungua, utaniweka huru kwa jina la Yesu.
Umenizaa mwenyewe kwa roho yako, ukanifanya kuwa mali yako, na ndiyo maana ninaamini ya kwamba mchana wa leo utanipita, utanisaidia, utanihudumia, utanifungua, utaniweka huru kwa jina la Yesu. Na hata nitakapotoka mahali hapa, ninajua ya kwamba nimekuwa huru, nimekuwa mzima, na yale mateso hayatainuka mara ya pili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na hata kutoka mahali hapa ninajua ya kwamba nimekuwa huru, nimekuwa mzima, na yale mateso hayatainuka mara ya pili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba inua mikono yako. Watumishi wa Mungu, naomba tuje tusaidie. Rapa ya tamakanta ya seta mahando robohosi ipashi takuwa manayana masapiateta rame na sheblahanto kosoto piana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na watapata afya. Ninaomba mchana wa leo ukamhudumie mtumishi wako, ukafungue vifungo vyake na ukamweke huru kwenye prayer line hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana utukuse, Bwana utukuse, Roho Mtakatifu tusipite, usitupite Roho Mtakatifu.
Mabadiliko halisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondosha pale jeraha nguo, geuza magonjwa, mwili wake ukawe ni mwili ambao ni nyumba ya sala katika jina la Yesu.
Unapowagusa wengine nami uniguse, unapowagusa wengine nami usiniguse, unapowagusa wengine nami uniguse.
Ewe ugonjwa, toweka kwa jina la Yesu, akawe mzima kuanzia sasa, akawe imara katika jina la Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Na uzee
Akuguse. Mwambie Mungu asikupite. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Usipite. Mwambie. Open your lips, open your lips, open your lips. Kwa kinywa chako utakombolewa. Kwa kinywa chako utalaaniwa. Fungua kinywa chako. Kama alivyomgusa Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa katika moto, naye akuguse mchana wa leo. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mwambie Mungu akupe neema. Mwambie Mungu akupe neema kupitia prayer line hii. Mwambie Mungu akuguse kupitia watumishi wake. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse kama alivyomgusa Yakobo. Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Usikae kimya, mtumishi wa Mungu. Usikae kimya, mtumishi wa Mungu. Anapowagusa wengine, na wewe leo uguswe. Na wewe leo uguswe. Mwambie Mungu akuguse. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu niguse. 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 Anapogusa wengine, akuguse na wewe. Anapogusa wengine, akuguse na wewe. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Out. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Sharabagala asugu andele glasu. Lema andele gloshe gle ande. Lama rama gle shekla araba gle shekla andele glosa. Rama gle shekle indele mande. Zegla mande le glasu klomande le glasu. Zegla mande glasu klole shekla araba. Viewers of our world, as you can see the prophetic hands, as you can see the woman of God touching this woman, is being set free, is being delivered. As this woman is being touched, connect your faith. Open your faith. As this woman is being touched, your soul, your spirit, your business, your family are being touched. As this woman is being touched by the woman of God, your business, your family, your career are being touched. Viewers of our world, as you can see the God to touch you. As the woman of God is touching people, viewers, open your heart. Tell God to touch you. By faith, God to touch you. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomwona mtumishi wa Mungu anavyogusa wengine, na wewe fungua moyo wako uguswe mchana wa leo. Mpenzi mtazamaji unayeangalia kwenye TV yako, unayesikiliza, fungua moyo wako, mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse kama watumishi wa Mungu wanavyowagusa watu mahali hapa, na wewe fungua moyo wako, mwambie Mungu akuguse. Viewers of our world, as you can see the woman of God touching people, tell God to touch you also. Tell God to touch you also. As you can see the power of God is touching people, tell God to touch you in Jesus' name.
Wewe unayempeleka, unapeleka mwanamke mtu hai. Toka nimekuona, toka nimekuona. Raka achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, mwache, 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 mwache. Funguka, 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 funguka,
Your heart by His Spirit. Kama unavyoona huyu kijana anavyokombolewa, na wewe ukombolewe huko nyumbani kwa jina la Yesu. As you can see, the woman of God praying for this young boy. This young boy is being delivered. Even you must be delivered. Open your heart, open your faith, connect your spirits, connect your mind. As the woman of God is touching people, and as the man of God is praying for people, connect your heart, connect by faith in Jesus' name.
Ulimwengu wa innovation katika jina la Yesu, akaibishe tu hatua kubwa. Kama ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, basi Bwana ukamwandalie katika mbingu kwa jina la Yesu. Ninakamata tena mikono yake nikiamini Bwana ukatende, ukabadilisha, safisha Bwana kila kitu, hakuna kitu kikae katika mwili wake, japokuwa bado ni umri mdogo, lakini Bwana ukiwa ndani yake ukamuimarishe kwa jina la Yesu. Nakemea kila kitu cha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukamsafishe, Bwana ukamuimarishe, mpe nguvu kwa jina la Yesu.
Viewers over the world, connect your heart, connect your heart.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha kila safisha paji lake la uso, paji lake la uso
Keep on praying. As the woman of God and the man of God praying for people, even you, you're going to be prayed for.
kila atakachosoma kikaingie kikaingie kwenye kichwa na kakikumbuke kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Open your heart, open your heart.
Fire!
Moto wa Roho Mtakatifu,
Fire!
As you can see, the woman of God praying for this woman that is being delivered.
moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukakamate kila moto wako, moto wako Roho Mtakatifu, fanya kitu kipya, moto wako Bwana badilishe, kamate fikra zake, moto wako Bwana kila wakati, moto wako, mwili wake ukawe na moto, moto
Even you, your business, your family, your career are being delivered in Jesus' name.
Fire!
toka mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, uguse kipaji chake cha uso, moto wa mbingu, alama ya mbinguni, alama ya Roho Mtakatifu, alama ya mwanga wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! Fire! Fire of the Holy Ghost.
Ewe mapepo, ewe roho za kufuatilia, hauna nafasi, hama kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nguvu za giza, ewe mfalme mbaya, katika jina la Yesu, hauna nafasi. Ewe roho ya kushindwa, hauna nafasi. Achia kinywa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake kwa jina la Yesu. Achia macho, achia kichwa chake. Roho ya magomvi, ya magomvi katika jina la Yesu. Ninawafunga vurugu, roho za vurugu katika jina la Yesu. Achia kinywa chake.
Naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Naachilia nguvu ya Yehova ndani yako. Rapapapa. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Naachilia uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu.
Viewers over the world, as you can see, the woman of God setting people free, setting this woman free.
Kwa jina la Yesu.
Even you be set free in the name of Jesus.
Nguvu, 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 nguvu kwa nguvu kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Connect your heart, connect by faith in order for Jesus to touch you in Jesus' name.
Asante Bwana, nguvu kwa jina la Yesu.
Mtazamaji unayotazama kwenye TV yako, kama unavyomwona mtumishi wa Mungu anavyomgusa huyu mama, na wewe Mungu akuguse mahali popote ulipo. Viewers over the world, as you can see and witnessing the goodness and power of our mighty Jesus Christ flowing through the woman of God. As the woman of God touching this woman, let your business, your family, and your career be touched in Jesus' name.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Vaka ya palanta. Era na makanda rabakora. Baba asante.
Asante. Tenda kazi ndani ya binti yako. Tenda kazi Baba, remoko ya kwa jina la Yesu. Kana rane mesete. Roho ya mama. Nguvu yako Baba. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, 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 inapenya kwenye utosi, inapenya kwenye kifua, inapenya kwenye tumbo.
Viewers of the world, as you can witness, the woman of God touching this woman.
Raba kashakana.
Let God touch you.
Yesu, mhudumie mwenyewe, mhudumie mwenyewe Baba.
Connect by faith, connect by spirit, in Jesus' name.
Baba, sio kwa nguvu zetu bali uweza wako. Mhudumie binti yako. Gloria mama yatana mayata. Mfungue Baba, fungue kila kamba. Ndio, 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 ndio.
Mpenzi mtazamaji, kama huyu mama anavyofunguliwa, na wewe funguliwa huko nyumbani kwa jina la Yesu.
Hey, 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 hey. Fire of the Holy Ghost.
Kama huyu mama anavyofunguliwa, na wewe funguliwa huko nyumbani kwa jina la Yesu. Viewers over the world, as you can see the manifestation of the evil spirits, as you can see the woman of God delivering this woman, let your business, let your career be delivered in Jesus' name. And this woman is being delivered, let it be delivered in Jesus' name. As you can see the manifestation of the evil spirits manifesting through this woman. Connect by faith. As this woman is being delivered, you're going to be delivered in Jesus'
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Naamini kwamba mguso huo umefanya kitu ndani ya maisha yako. Amina. Neno la Mungu linasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo kwa mikono ambayo tumeweka juu yako, kuna mambo ambayo Mungu atayafanya katika maisha yako. Amina. Kama ukuona leo utaona kesho. Kama ukuona kesho utaona kesho kutwa. Mungu anaendelea kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ambayo tumeiachilia ndani yako inaendelea, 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 inafanya kazi, inafanya kazi. Na mwisho utaona matokeo ambayo sasa unakuta kuna vitu vilikuwa haviendi vinaanza kwenda, kwa sababu ile nguvu ya Mungu tumeichochea na inaendelea kutenda kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
name. Amen.
Amina. Inawezekana sasa hivi hujaona kitu chochote, lakini kama utakavyokuwa unaenda kama wala koma, utakuwa unaendelea kutakaswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Ndivyo Mungu anavyotenda. Kwa hiyo muamini Mungu na mshukuru Mungu. Toa sadaka yako ya upendo kwa Mungu Baba yako ambaye amekuhudumia mchana wa leo. Mwambie Mungu asante na kushukuru na kutukuza. Weka sadaka yako mkono wako wa kulia, tuombe. Kama tayari tutasema. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena Baba kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa maana umekuwa ni mchana mwema Mungu. Asante kwa kuwa umetuhudumia kwa namna ya kipekee kabisa. Tumeona rehema zako na neema zako, nasi tunakushukuru katika jina la Yesu. Nasi Baba tunakwenda kukutolea kama alama, token ya kusema asante Baba. Wewe peke yako unastahili, hata tunachokupa ni kidogo sana, kwa sababu tayari Yesu Kristo amekwisha kujitoa yeye kama sadaka, amekwisha kujitoa yeye kama dhabihu ya kweli katika ulimwengu wote. Baba, tunakushukuru kwa kidogo tulicho nacho. Tunaomba bariki maisha yetu, familia zetu, biashara, watoto, chochote ambacho tunacho Mungu wa rehema, tunakimwaga madhabahuni na kusema ni asante. Tunapokwenda kukutolea Mungu, tunaomba utubariki, ukatufungue, ukatusaidie yale yote ambayo umetuombea Baba, mchana wa leo tukaweze kuyapokea. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Tangazo lililopo tu ni kwamba Jumapili tutakuwa na ibada ya mapatano kama tulivyotangaza wiki iliyopita kwamba tutakuwa na ibada ya mapatano kutengeneza na kumwomba Mungu azidi kututia nguvu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kumaliza ibada yetu na kushiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Ninaomba mtu wa Mungu usikose na uweze pia kualika na wengine na wengine na marafiki na majirani waje kupokea baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufunge macho niweze kukuaga. Baba, katika jina la Yesu, mimi napenda nikushukuru kwa niaba ya watoto wako tulio katika kanisa hili. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yako na rehema zako. Baba, tumekuona ukituhudumia kwa namna ya pekee, nasi tumepokea kwa imani. Mungu wa mbinguni, tunaamini miujiza ambayo tumepokea leo itaendelea katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neema yako na neema zako mbalimbali ambazo Bwana umeziachilia kwa watoto wako katika siku ya leo, hata wale ambao hawakuweza kufika Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Ninaamini ni watoto wa zizi hili, na Mungu utaendelea kuwabariki, Mungu utaendelea kuwatendea mema na kuwafungua kama ulivyotufungua sisi na familia zetu katika jina la Yesu. Tunazidi kupungua Baba, ili wewe ukapate kuongezeka, na tunapokwenda kuondoka katika nyumba yako ya ibada Bwana, tunaomba neema zako ziandamane nasi, ulinzi wako, baraka zako, damu ya Yesu Kristo ikaendelee kutunenea mema. Mungu usituache e Bwana, adui atakapokuja kwa njia moja asambaratike kwa njia saba. Tumesoma masomo ya imani, Mungu tunaomba yakatuimarishe mioyo yetu ikapate kuwa na nguvu, uweza wako na nguvu iliyo ndani yetu kaendelee kutenda kazi katika jina la Yesu. Baba, tunajiweka mikononi mwako, tunaamini kwamba utaendelea kututetea na kutupigania. Damu ya Yesu iendelee kunena mema kwa ajili ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.